Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa kabisa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi ama timu pendwa ya wananchi. Ukiweza kushuhudia hii hapa ni ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara, klabu ya Young Africans ikiendelea kujipanga kuhakikisha wanakwenda kuendea mchezo wao wa kwanza vizuri kabisa bila kiwewe, bila kuweza kushangaa huku na kule. Young Africans wanakuambia kwamba wanahitaji kuweza kufanya mabadiliko katika msimamo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara, yani kuwashusha walioko pale na mwisho wa siku kuweza panda pale katika msimamo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Bana, hii hapa ni Winner Media. Nikusisitiza ya kwamba kama ndo mara yako ya kwanza unaingia, basi usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, kwani pindi ambapo unafanya hivyo unakuwa na uhakika wa kuweza kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia wewe hapo moja kwa moja. Hii hapa ni Winner Media, karibu. Bana, unafahamu ya kwamba klabu ya Yanga kama nilivyokuambia kwamba wanajipanga sasa kuhakikisha wanakwenda kuzingatia kwamba wanapata alama 3 na magoli 5 kama unavyoona hapo. Bidada anakuambia kwamba wanataka 5, ndio mwendo ambao klabu ya Yanga kwa sasa wanasalimiana, wanakuambia koma sava ama vipi? Bana, tukiachana na hayo yote, klabu ya Yanga kama tulivyoweza kueleza kwamba wanajiandaa na ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara mara baada ya kuweza kumaliza hatua ya awali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa klabu ya Yanga inajipanga sasa kuhakikisha kwamba wanakwenda katika michuano hiyo mikubwa kabisa. Hapa nazungumzia barani hapa kwenye ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara. Sasa unaambiwa baada ya kutoshiriki katika mechi yoyote rasmi akiwa na klabu ya Young Africans, Jean Othos Baleke mwenye umri wa miaka 23 hivi sasa anaruhusiwa kucheza katika mechi zote zinazofuata kuanzia ya Kagera Sugar na CBE ya CAF Champions League. Jean Baleke amekamilisha taratibu zote za vibali, hivyo yuko huru kucheza Yanga. Pia Shadrack Boka ambaye alikuwa na vibali vya kucheza mashindano ya ndani pekee, naye ni ruksa kushiriki michuano ya CAF baada ya hatua ya kwanza hatua ya awali kumalizika. Boka amecheza mechi rasmi mbili pekee ambayo ni Ngao ya Jamii akiwa na Young Africans kati ya Simba na ile ya Azam Football Club. Unaona bana, Ali Kamwe ameweza kuthibitisha hilo akisema ni ruksa sasa kwa Shadrack Boka pamoja na hawa unazungumzia nani hapa unazungumzia Baleke. Sasa unaambiwa naruhusiwa kukosolewa na yoyote ambaye atakuwa na hoja, fakti za msingi kupinga ili ambalo linaandika hapa chini. Haya ni maneno aliyoandika Ahmed Ally, afisa habari wa klabu ya Simba. Yamejaa uchonganishi baina ya vilabu, waamuzi na bodi ya ligi kwa ujumla. Nitashangaa kama bodi ya ligi itakaa kimya bila kumpa onyo. Zimechezwa jumla ya mechi 18 za raundi ya kwanza na raundi ya pili ligi kuu. Hatujasikia malalamiko wala hatujaona makosa ya kibinadamu. Kamati ya saa 42 imetoa taarifa ya mwenendo wa ligi wa raundi ya kwanza. Hakuna onyo kwa waamuzi au kufungiwa ama kuondolewa kwenye ligi. Yani kila kitu kimeenda vizuri. Mambo yameenda vizuri kwa sababu kuna timu bado hazijacheza ligi. Wakishaanza wao ndio utaona makosa mengi ya kibinadamu yenye kuwanufaisha wao. Lakini mwaka huu ni ubaya ubwela, walipo tupo, unyama unyama, ngadu kwa ngadu.
Tunataka haki itendeke, ubingwa upatikane kihalali, amesema Ahmed Ally, meneja wa habari wa Simba. Haya angeandika shabiki singekuwa shida, lakini ameandika kiongozi wa timu. Hiki alichoandika Ahmed Ally ni kuwatengenezea mashabiki wa Simba kisaikolojia, kuwaaminisha kuwa wanakosa ubingwa kwa sababu ya makosa ya kibinadamu ya waamuzi ambayo yanawanufaisha bingwa wa ligi, kama alivyosema hapo chini, ubingwa upatikane kihalali. Kwa muktadha huu unamaanisha Simba hawanufaiki na makosa ya waamuzi. Hii defense mechanism kuwatia pressure waamuzi ambao bila shaka yeyote amekuwa na makosa ya kibinadamu ambayo yanazinufaisha klabu zote na kuziumiza zote, kama ambavyo hutokea duniani kote katika ligi zilizoendelea, kinyume na alichoandika kimantiki kwamba Simba hawanufaiki na makosa hayo. Mpaka sasa timu tano hazijacheza mechi ya ligi kuu: Yanga, Azam, KMC, JKT Tanzania na Coastal Union. Wameilenga timu gani? Jibu lipo kwenye paragrafu ya mwisho, ubingwa upatikane kihalali. Kama kunufaika na makosa ya kibinadamu ya waamuzi msimu huu 2024, basi mnufaika wa kwanza ni Simba ambaye Ahmed Ally anajaribu kusema anufaiki. Katika mchezo wa ngao ya jamii, kama waamuzi wangefanya makosa ya binadamu, mechi ingeisha 4-1. Unaona bana, watu wamemvaa Ahmed Ally juu ya kauli yake. Unaona bana. Mijadala ni mingi kwelikweli, wengi wakisema ya kwamba pengine hata udhamini wa GSM katika ligi pengine watu wanaamini kwamba wanafanya kwa ajili ya kuweza kuwadidimiza wekundu wa Msimbazi Simba, baada ya kuona kama kile ambacho kinachotokea ni kama vile wao wameona kama ni kubebwa kwa timu ya klabu ya Yanga. Taarifa nyingine ni kuhusiana na maendeleo ya dili la Mzize. Wydad Casablanca wametuma ofa tatu kwenda Young Africans yenye thamani ya shilingi dola 300,000 sawa na shilingi milioni 814,500. Pia kuna ongezeko la asilimia la dola 50,000 kama Wydad watatoa ubingwa wa ligi kuu, plus endapo Wydad watatoa ubingwa wa Tron Cup, endapo Mzize atafunga goli 5. Kusema ukweli hiyo ofa ni kubwa, ila Yanga wameipiga chini. Sio tu kupigwa chini, ila hata Wydad hawakujibiwa. Msimamo wa Yanga ni mmoja, Mzize hauzwi. Mzize is not for sale. Kwanza niwapongeze Yanga kwa huu msimamo, maana siku za nyuma hiki kitu kilikuwa ni ndoto. Wakubwa walizoea kuvidhoofisha vilabu vyetu, mchezaji yoyote akionyesha ubora wa msimu anabebwa na wakubwa. This time Yanga wamechoka kuwa wanyonge, ni wazi wanataka kushindana ama kushindania ubingwa wa Afrika. Aziz Ki amebakizwa kwa dola 500,000 sawa na shilingi bilioni 1.3, alafu bado wanaonesha kiburi cha kumbakiza Mzize. Guys, mpira wetu unakuwa kila mwaka, timu zetu zimeanza kuonesha ukubwa, muda wa mateso umeweza kufikia wakati. Unaona bana, wakiweza kulizungumza hilo waziwazi kabisa juu ya kile kinacho endelea kwa siku za usoni kulingana na soka la Tanzania na ubora wake kwa kile kilicho tokea hivi karibuni. Wachezaji wa ndani wa Young Africans walioitwa katika timu ya taifa Butwali Msheli, Nickson Kibabage, Bakari Mwamnyeto, Dickson Job, Ibrahim Bacca, Mudathir Yahya na Clement Mzize. Ukiweza kushuhudia hilo likiweza kutokea ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Hii hapa ni Winner Media. Acha maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.